Don't want peace. I want problems always.
Sina mdao, sina wakuka vibarazani kumdiskasi mtu, hauna haya muone, funga domo siniseme.
Hivi wewe? Hivi unajikuta wewe kwamba ni mwamba, unajikuta kwamba mwanamke uliokamilika au vipi?
Ha? Limekushika hilo dongo lako upo
Kamdani shoga yangu nikwambie, hivi wewe unajiona unaniweza, si ndio?
kwanza.
Kila siku unapiga vijembe nimekuchoka. Sijui unanielewa? Kila siku unapiga vijembe nimekuchoka. Kama unajikuta unajiweza, kama unakuja njoo vizuri. Nimekuchoka.
Eti unajikuta nani? Sijui una vijembe. Haya, nimekwambia na kuimbia wewe, limekuuma eh? Sasa kwa taarifa yako nilikuwa nakuimbia. Alafu wewe mwanamke unapenda sana kukaa kwenye anga zangu eh?
We kama nani? Mpaka ukasema nakaa kwenye anga zako kila siku vijembe visivyoisha. Fumbo mfumbie mjinga, mwelevu anaelewa. Hivi mimi mtoto mdogo, si ndio?
Mtoto mdogo, kwani mimi na kadi yako ya kliniki au nakuvisha nepi?
Oh.
Mtu mzima lakini ujielewi. Kwanza hayo tuyaache. Nilikuwa nasema hivi, sitaki kukuona na bwana wangu, si unanielewa?
Hey, bado hujasema. Kwa unaniambiaje wewe?
Hivi wewe katika wanawake humu, hem niangalie kwanza.
Hai.
So kama wewe mbele nyuma vyote sawa, yaani
Sasa shogangu, sikiliza nikwambie. Huyo bwana mpaka akaja kwangu, ujue kwako kavikosa vitu adimu. Sijui unaelewa? Bwana naye na natamba naye na usemi chochote.
kuchoka. Mwanamke huna haya na utu uzima wako tu bado unamfuatilia bwana wako. Wewe.
Sikiliza, usininyoshee kidole. Kama rigi mimi mwenyewe naiweza. Huyo bwana mpaka kaja kwangu, ujue kwako kuna vitu alivyovikosa. Sijui unaelewa?
Jamani, kwani mnagombana nini jamani?
Shoga yangu, bwana hata umekuja. Huyu Mwalimu Sundo huyu. Mwalimu Sundo kila siku kukicha mama vijembe. Kisokolo kwinyo huyu. Nimemchoka mwalimu. Nikiingia nikitoka vijembe. Nikitenda chooni nikienda bombani vijembe. Nimemchoka.
Kisa nini?
Kuna kingine basi. Bwana Hansi linamuuma.
Hansi huyu huyu mtaa huu.
Hansi huyo huyo unayemjua wewe.
Hansi ana makubwa jamani, Huyu Hansi anaonesha nini mpaka mnagombana?
Namshangaa. Muda wote vijembe. Hansi.
Alafu mtamuita kwa pamoja.
Hansi.
Wewe.
Samani. Njoo wewe mwanangu.
Samani njoo. Njoo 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 njoo
Nini sasa mnanidai
Njoo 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 njoo.
njoo njoo.
Njoo.
Mnanidai?
Kesi inakuhusu wewe hapa. Sogea njoo, kero yote ya kwako hapa.
Baba njoo. Eh? Baba samani, kwanza ukae kabisa hapa.
Hebu kaa chini kwanza tusikilize.
Baba samani. Hivi mimi ni mtu wa kupiga taratibu kitu gani nime
Ah, taratibu basi. Sasa unaongea au unanichamba sasa?
Tulia basi kwanza. Tuliza muka.
Afu mbona kimbelembele sana? Mimi nakutaka wewe, nishai kukutaka mimi wewe.
Mimi jirani, mimi nimeitwa kugombana pia.
Wewe mbona unakuwa na mdomo sana? Kwani wewe ndo demu wangu?
Kwa hiyo akiwa mimi niwache wauane hapa. Sikiliza anachokisema kwanza.
Sikiliza nikwambie bwana. Ulikuja kunitongoza, tukaelewana, mapenzi yanaenda. Mimi wa kutukona kila siku na huyu kinyago huyu. Mjinga mmoja huyu.
We, samani mimi sio kinyago.
Tulieni basi sasa. Mimi si ndo nimefika sasa. Hivi subiri nikwambie. Wewe mimi mara ngapi nakupa muogo wangu wewe? Unaula mpaka unauchoka.
Aswa muogo nalizika nao na ndio maana leo natamba nao.
Na wewe muogo upate, wewe muogo wangu upate.
Jibu kwanza swali.
Sasa sikia sasa. Wewe ulichokuwa nacho yule pale hana ujue. Afu na hata wewe alichokuwa nacho mwenzako wewe una.
Mwambie.
Afu sikia kwanza, nyinyi nyote wake zangu, afu mimi nawapenda, haina haja ya kupiga story sana.
Sasa Hansi, wewe kati ya huyu na huyu unampenda yupi?
Mimi nawapenda wote wake zangu hao.